Sasa familia zinazoishi na wagonjwa maradhi ya akili wamekuwa wakipitia unyanyapaa na hata kutengwa na jamii. Lakini taifa linapoadhimisha siku ya watu wanaoishi na ulemavu, kundi moja la wanawake kutoka Mai Mahiu eneo la Naivasha limeanza kukomesha kasumba hii kwa kujitokeza kupigania haki za wagonjwa hao. Kupitia ufadhili wa Ubuntu Village, wanawake ambao kwa miaka na mikaka wametegemea ombaomba kutoka wahisani, sasa wamewezeshwa kupitia nafasi za ajira na mahala wanapoweza kuishi na waathiriwa wa maradhi hayo ya akili.
Disability is a condition that anyone.
Jimmy nilimzaa akiwa mtoto mzima, lakini si kujua kaa ako na shida. Baada ya kumpeleka kliniki vyenye wamama huwa wanapeleka watoto, ndio nilienda nikaelezewa huyu mtoto ako na shida ya kutosimama. Sasa hapo ndio nilianza kliniki, nikamfuatilia, nikienda mpaka therapy, mpaka akakuja wakati akasimama, akatembea, isipokuwa sasa kusikia, anasikia tu kwa ubali. Akiwa kwa nyumba itakubidi ukue mwangalifu kumwangalia, juu saa ingine unaweza jikuta ako katika hali ya pengine kushikana na sufuria ziko moto, ama saa ingine unakuta nakaa nikimwangalia na huku nje, juu huwa yeye anakaa akiendaenda, saa ingine anaenda anasahau kurudi, huwa namtafuta. Hizo ndio zile changamoto huwa napitia.
Alishikwa na meningitis akiwa na 3 years. Kwa saa hii haongei, hatembei, haketi, hakuna chenye anafanya. Nimesaidika sana na Ubuntu kwa sababu huwa naweza kumlisha na kupata pampa zake, na pia mimi mwenyewe nimesaidika Ubuntu kwa sababu nimesha buy ploti tu nikiwa Ubuntu, na kwa saa hii ni kujenga na jenga.
Huku ndiko tunaenda mpaka wa sasa, ni kwa sababu huku watoto wanasaidika na masomo, wanasaidika na therapy, wanasaidika na daktari ako huku anawapea madawa, wanasaidika na vitu mingi huku kwa sababu wako na kila aina ya wafanyikazi.
We have created jobs, and we call them meaningful jobs. We have made sure that those parents who need something to do, they are able to work. We have those that are sewing bags, handbags, and they are making very high-end bags. We have those that are making shoes. We have a shoe factory, and some are in the shoe factory making shoes, and others are even making bracelets that we do sell. Most of our products we sell abroad. And so we have created a sustainability thing that makes sure that we continue to provide for more children.
Naam, bila shaka ni taarifa ya kutia moyo. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tuwatakia kila laheri akina mama hao ambao wanafanya kazi ngumu kweli kweli kuwalea watoto wao. Kwingineko ni kwamba zaidi ya wafanyi